Lala nini kazi yako moyo wewe?
Hali gani msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako? Ni matumaini yetu kwamba mzima na buheri wa afya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia siku hii ya leo ambapo tumekutana tena katika kipindi cha kuenzi na kutetea uhai ambao ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kipindi cha Pro-Life. Juma lililopita msikilizaji, wakati tulikuwa tunasherehekea ama kumbukumbu ya mtoto wa Afrika, basi tulikuwa na kipindi maalum tukiangalia mtoto wa Afrika, lakini pia tukishirikisha lile tukio ambalo lilitokea hivi karibuni la mtoto kuwekwa katika boksi, mtoto Nasra, yeye akiwa ni yeye ambaye tulimfanya kama ni kiongozi, pengine ni kiongozi ama yeye ni kama mfano kwa watoto wengi ambao wanatendewa vile, na kina Nasra ngapi ambao wanauawa kabla hawajazaliwa. Ninaamini ulisikiliza, lakini pia ulifuatilia kwa makini, naye tukaweza kupokea maoni yako. Lakini basi kabla ya kipindi hiko tulikuwa na kipindi cha kukua kwa itikadi za umame. Basi leo tutaendelea na mada hiyo, kukua kwa itikadi za umame. Na kabla tulikuwa tulitazama histori kuenea kwa itikadi hizo, lakini madai ya umame. Basi leo tutakwenda kutazama kile kipengele kilichoambia matokeo ya mwamko na kukua kwa itikadi za umame. Mimi ni Happiness Mlewa, jopo zima wapo ndani hapa, jopo la Pro-Life ambao wataanza kwa kujitambulisha. Baada ya hapo watatusalimia na mwisho tutamkaribisha Roho Mtakatifu aweze kutawala mahali hapa na kipindi chetu, na moja kwa moja tutaingia katika mada. Karibu shiriki nasi, utapata nafasi ya kupiga simu. Tunaomba radhi kwamba mtandao wetu hauko vizuri, hivyo hatuwezi kupokea ujumbe wote kutoka kwako. Habari za wakati huu studio namba 2.
Nzuri.
Habari za tangu juma lililopita.
Nzuri kabisa.
Nzuri, tunashukuru sana.
Naam, basi leo nimewaacha mjitambulishe wenyewe.
Asante sana, leo umetupa leo heshima kubwa ya kuitambulisha sisi wenyewe.
Ndio.
Basi kabla tujaitambulisha, ngoja sisi tuanze tofauti kidogo. Tunataka kwanza tuwasalimie, alafu ndio tujitambulishe, alafu tutakuwa na sala.
Sawa.
Basi mimi mnayenisikia naongea hapa naitwa Emily Hagamu, ni mwenyekiti na mkurugenzi wa shirika la kutetea uhai Tanzania, Pro Life Tanzania. Pamoja nami yuko Rose Mary Msope. Huyu ni mkufunzi, ni mwalimu huyu, lakini ni mkufunzi katika shirika letu. Hali kadhalika tunaye Grace Shayo Morrison ambaye mnafahamu, tunaye muda mrefu hapa kama mtunza hazina wa ProLife, lakini pia naye kama mkufunzi. Pia tunaye mgeni leo hapa, huyu ni dada, huyu ni nesi, huyu mganga huyu nadhani amekuja kwa makusudi. Kama afya yako mbaya, basi unaweza kumpigia simu. Huyu anaitwa Lucrencia Makalo. Yeye ni mgeni, anafika kujifunza, lakini ni mtetezi uhai waliyebobea. Na kwa sababu redio ni chombo maalum, basi umesema leo acha aje ashiriki pamoja nasi. Basi baada ya hapo, baada ya kuitambulisha, ni mkaribishe Grace aweze kutuongozea sala.
Tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa namna ya pekee. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Tunakushukuru pia kwa ajili ya Radio Maria. Tunakushukuru pia kwa ajili ya wasikilizaji wetu, na kuomba Mungu ukatume Roho yako Mtakatifu akatuongoze tuweze kupeleka ujumbe kadiri ya mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumfuate.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Asanteni sana. Basi karibuni tena katika kipindi chetu cha mwamko na kukua kwa itikadi za umame, leo ikiwa ni sehemu yetu ya mwisho ambapo tunatafakari matokeo au madhara, usema matokeo, madhara au athari za mwamko na kukua kwa itikadi za umame. Kabla tujaende kwenye matokeo, niwakumbusheni mambo fulani ya muhimu sana. Moja, kwamba umame ni itikadi, ni mtazamo, ni falsafa ambayo imezaliwa kutokana na tukio la mapinduzi ya viwanda kule Ulaya ambayo yaliwaweka wanawake kuwa ni watu wa nyumbani wakitegemea waume zao ambao walikuwa na kwenda kufanya kazi, Na wanarudi na chochote kwa ajili ya familia zao. Katika hali hiyo, wanaume walionekana kushiriki katika mambo mengi, sio tu ya kisiasa, lakini pia ya kijamii. Lakini pia umame umezaliwa na itikadi za ukomunisti, ambapo wakomunisti wanasema kwamba katika dunia kuna matabaka mawili, tabaka la wakandamizaji na tabaka la wakandamizwa. Na katika familia wanaume au baba ndiye mkandamizaji na mama ndiye mkandamizwa. Sasa ili kufikiria mbali mambo haya mabaya kwa mawazo mabaya mabaya haya, ni lazima wanawake wapiganie ukombozi wao, kujikomboa. Kwa bahati mbaya sasa niseme kweli kwamba harakati hizi za wanawake zimepelekea au tuseme harakati wanaharakati hawa zimepelekea kudai mambo yaliyo kinyume na mila na desturi zetu za kibinadamu, lakini hasa pia kushambulia imani na dini mbalimbali. Wanadai nini wamame? Ukombozi. Ya kwanza ukombozi. Ukombozi katika maana kwamba wanataka kujinasua kutoka tabaka la wakandamizwa waje juu, nao sio kwamba wakandamizaji basi wajikomboe kwa namna ile. Lakini pia wanataka usawa, kwa sababu mwanamume ndio mkandamizaji. Tunataka usawa, wanataka usawa hawa, usawa katika mambo yote, mambo ya nyumbani, siasa, nini, dini, masuala ya kijamii. Ndio maana hata leo nimesoma gazeti moja, bado wito unatolewa, baadhi ya wabunge wanataka ile asilimia 50 kwa 50, bunge 50, serikalini 50, wanawake 50, wanaume 50. Basi shida ni hii tu kwamba ukienda kwa mtazamo huu wa kiitikadi, ndipo pale tunakuwa wewe kama ni mami, ndio kama mami. Lakini kwamba jambo lenyewe la kwamba wanawake wawe na hali nzuri ya maisha ni jambo bora sana, wala mimi silipingi hata mara moja, ila kuingiza kama itikadi kujiona kwamba wao ni tabaka duni, ili ndio nadhani mimi napata nalo shida sana. Sasa katika harakati hizo za kujikomboa ndipo wanatafuta namna gani watajikomboa. Kwa hiyo wanaanzisha vyama au za harakati za umame, lakini pia wanasema kama familia ndiyo msingi wa matabaka, basi wanakata ndoa, wanakataa kuzaa, wanakataa kunyonyesha, wanataka kila mmoja aende kazini, wanakataa malezi watoto, na hatimaye wanasema kama uzazi ndio unatufanya tuwe watumwa, basi wanatafuta uhuru. Unaona kuna ukombozi, lakini pia kuna uhuru, uhuru wa kufanya wapendavyo na mili yao, na uhuru hata katika masuala ya ngono. Wanasema kwa nini, kwa nini, kwa nini mambo kama yale. Leo basi tunaangalia matokeo ya nadharia hizo na itikadi hizo za umame, na nianze na Rosemary Msofe, yeye atushirikishe dhara la kwanza. Karibu.
Asante. Dhara la kwanza la matokeo ya nadharia hii ya umame ni kubadilika mabadilika maadili. Matokeo ya mwamko huu wa ukombozi wa wanawake yanatisha na yameifikisha jamii njia panda. Maadili yaliyokuwa yanajenga jamii hapo kale sasa yanatoweka au yanabadilika. Mathalan, huko nyuma hali ya kuvunjika ndoa ilichukuliwa kuwa baya. Leo hii sio tu kwamba wanandoa wanafurahia kuvunjika ndoa zao, lakini pia hawataki kuzaa. Wanapenda kufurahia ngono bila mipaka hadi tendo lenyewe linawachosha. Wanawake wanapendelea kufanya kazi ambazo hapo awali zilikuwa kwa ajili ya wanaume tu. Wanaume wanatenda kama wanawake na wanapendelea kufanya kazi za kike.
Hiyo ya kwanza, kubadilika maadili. Mimi nimesema kukengeuka maadili, sio tu kubadilika, kukengeuka. Maana yake maadili yaliyokuwa yanasimamia misingi yetu ya maisha katika ndoa sasa yanaharibiwa, yameharibiwa, ndio kukengeuka huko. Kwa mfano huyu mmoja kwamba wanawake sasa hawataki kuzaa, nani atanibishia? Ndiyo, najua kwamba watu wanapoana wanatamani sana mtoto, lakini baada ya mtoto mmoja mambo yanakuwa tofauti sana. Kwa hiyo leo wanaposikia fulani amefariki, ameacha nyuma familia na watoto wawili au mtoto mmoja, Yani kukinai kuzaa, watu hawataki kuzaa, na vyombo vya kuwasaidia kutoa kuzaa vipo, ndio hivyo vidhibiti mimba ambavyo vinapatikana kila mahali. Lakini pia wanawake kupendelea sio kufanya kazi, hata michezo. Siku hizi unasikia soka la wanaume, la wanawake, soka la wanawake ni kingine cha wanawake, katika basketball, katika nini, wameacha mchezo ya zamani ile netball.
La wanawake.
Kulikuwa na Chaneta zamani, Chaneta chama cha netball Tanzania, kipo siku hizi bado ipo hivi.
Ipo.
Kuna pia chombo cha soka cha wanawake wa mpira wa miguu
Kipo.
Kipo.
kipo ambacho kinaratibu michezo ya wanawake, ya mpira wa wanawake. Ndio haya mpira, dunia hii ilikuwa imesema hivi kwamba wanawake kwa sababu ya hali zao za kimaumbile wana mchezo wao netball. Unajua netball. Wanaume kwa sababu ya hali zao za maumbile wana mchezo wao soka, mpira wa miguu, soka. Kuna tofauti sana wapendwa, unajua kwa sababu mpira wa miguu unahusu nguvu, matumizi ya nguvu, na ndani yake kuna pia hasira, kuna kukanyagana viatu, na ule mpira wenyewe bado una nguvu, ukigonga kichwani hivi unajua tena sasa wewe nywele zako umetengeneza, umeweka wigi, alafu ipige mpira kule juu, itakuwa kwaje tena? Unajua mambo kama ya Rose hapa anacheka. Umetia wigi kichwani au umekali kule kichwani, alafu mpira ngumu, inakuwa kwaje? Mambo kama yale. Na hapo zamani pia hata kazi kwa mfano za uaskari, wanajeshi wanawake walikuwa waruhusiwi, ilikuwa sababu yake, kulikuwa na sababu yake. Na hata unapozungumzia kwa mfano, unapozungumzia wajane ni wanawake zaidi. Neno wagane limetoka hivi karibuni tu, halikuwepo katika Biblia. Wagane halipo, la hivi karibuni tu, katika maana kwamba wanaume hawa wanapatwa na masaibu mengi. Kwa mfano wanakwenda vitani, wanakufa huko, akina mama wanabaki peke yao na watoto. Ndio maana dhana ya wagane, ya wajane. Hali kadhalika kwa sababu ya kupishana katika umri, hata kuona kuolewa, wanawake, wanaume walikuwa wanakufa mapema zaidi kuliko wanawake, ndio sababu yake hiyo. Sasa lakini leo tunataka wote tufanye mambo yale yale, wanaume mambo yale yale, wanawake mambo yale yale. Sijui kama tutafaulu, sijui. Lakini wanaopigania hayo ni wambili kabisa, ni nadharia za umame. Msidhani kama zimetoka mbali, ni nadharia za umame. Kwa nini wanaume peke yao? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Wengine wanafikia mahali pabaya kwamba hata wanajikana wenyewe, wanabadilisha wale wanaitwa transgender sijui, wanajibadilisha. Alikuwa mwanamke sasa anakuwa mwanamume. Sifahamu matiti wanayakata au inakuwaje ili au mwanamume, sijui. Lakini najua wanaume wanabadilishwa kuwa wanawake, wanapachikwa matiti au inakuwaje? Basi hiyo ni dhara la kwanza, kubomoa misingi ya maadili ambayo ilikuwa inashikilia jamii yetu tangu kale. Endelea Rose.
Mafanikio makubwa ya mapinduzi ya wanawake yamesababisha kutenganishwa jinsia. Hapo ndipo ulipolala msingi wa itikadi za umame, kufutilia mbali tofauti za kijinsia na kudhibiti kizazi. Wanawake wengi wamepagawa na itikadi za umame na hivyo kuyatelekeza maadili na thamani za asili katika harakati za kujifurahisha. Jamii yetu sasa inashuhudia wanawake wakiwa mstari wa mbele katika kuomba mapenzi na uchumba. Katika sehemu za kazi, wanawake maofisini wanaweka mitego ya kimapenzi ili kuwanasa waajiriwa wa kiume walio chini yao. Wanaume hatimaye wanaonekana kutegwa. Wanaume wamejikuta wamepondeka, wameshindwa na wamekubali mawazo yote ya umame, na wanasaikolojia wanaona njia hii ya kujitenga kutoka kunyanyaswa na wanawake kuwa ni bora zaidi.
Naam, kutenganisha jinsia, kufutilia mbali tofauti za kijinsia na kudhibiti kizazi, kwamba hakuna mwanaume wala hakuna mwanamke, na kwa sababu kilichofanya, yani kilichostawisha mmoja kujiona mwanamke na mwingine kujiona mwanaume ni malezi katika familia. Katika kukua, msichana alikuwa anajipambanua na mama yake na mvulana alikuwa anajipambanua na baba yake.
Sasa kama haya ndio ilikuwa mazingira ya malezi katika familia, wamame wanaona hiyo ndio ilikuwa kasoro na lazima ifutiliwe mbali. Mtoto anapokuwa akuwe akifahamu kwamba hakuna jinsia ya kiume wala ya kike, wote wako sawa. Lakini na hali kadhalika kudhibiti kizazi imekuwa ndio kama ndio jadi yao kudhibiti kizazi. Kwa hiyo katika hali hiyo, unajua, katika hali hiyo unapohimiza mambo haya na kumfanya mwanaume naye pale nyumbani kupangiana zamu ya kupika, kwa sababu hakuna mwanamume hakuna mwanamke katika familia, kupika, kufagia, wapi kule chooni, zamu na mambo kama yale, mwanamume anabaki amenyong'onyea, na hasa mwanamume akiwa Mwafrika kama mimi, unanyong'onyea kwa sababu nafikiri mimi kwa malezi yangu kama Mwafrika, lakini pia kwa imani yangu kama Mkristo, nimelelewa nikiamini kwamba Mungu ametuumba sawa, ndiyo ametuumba sawa katika utu wetu, katika heshima yetu, katika hadhi yetu, kweli wote binadamu, lakini ametuassign, ametuwekea majukumu kulingana na jinsi tulivyo. Kwa hiyo mwanamke ana majukumu yanayolingana na uana kike na mwanaume ana majukumu yanayolingana na uanaume, lakini wakati fulani majukumu yale yanashabihiana, yanakwenda pamoja, hii tunafahamu, na kwamba inapotokea shida mmoja kutofanya vizuri katika eneo lake kwa sababu ya ugonjwa hali nyinginezo, mwenzake anamsaidia. Ndivyo tulivyolelewa. Lakini leo uniambie kwamba akilini mwako futa kabisa kwamba yani dhana ya mwanamke mwanaume futa kabisa, ibaki tu kwamba watu nakuwa tu hivi hivi, inakuwa shida kidogo. Na hiyo nidhani kwamba tuseme kutenganisha jinsia kwamba kufutilia mbali tofauti za kijinsia si dhani kama ni jambo ambalo linatufadhili. Lakini ngoja kushirikisha ya tatu inazungumza kuhusu kuzuka na kustawi kwa ushoga. Mnamkumbuka mwanamama Firestone ambaye alitoa wito kwa wanawake kujiweka huru katika masuala ya ngono. Firestone aliona kuwa familia imejengeka katika misingi ya kulifanya tendo la ndoa kuwa mali ya wanandoa tu. Kwa hiyo aliona kuwa ndoa ikifutiliwa mbali itafuatiwa na mahusiano ya kingono kuwa wazi bila mipaka ya idadi ya watu wafanyao ngono au jinsi ya mtu au umri wake au mahusiano ya kibiolojia au hali ya ndoa ya wahusika. Ukifutilia anasema hapa, ukifutilia Firestone, ukifutilia mbali ndoa itafuatiwa na mahusiano ya kingono kuwa wazi bila mipaka ya idadi ya watu wafanyao ngono. Kwa hiyo ndoa ndio inafanya, na katika mafundisho yetu ya Kikristo na nadhani hata pia Kiislamu, ndoa ni ya mtu mmoja, mke mmoja, mume mmoja. Na hata kwa wenzangu Waislamu, pale ambapo mwanaume anataka kuoa mke mwingine, ni lazima apate ridhaa ya mke wake wa kwanza aliyemuoa, kwamba mimi ninatarajia, ninatamani kuwa na mwenzako, unasemaje? Mke akisema hapana, umenioa mimi natosha, mwanaume haruhusiwi au hana kibali cha kuoa mke mwingine. Kanuni inajua inakiuka sana, si nafahamu sana, lakini ukishaingia kwenye ndoa, basi tendo la ndoa linabaki kuwa ni mali ya wanandoa kati ya mtu mume na mtu mke. Lakini Firestone anasema huu ndio mfumo unatakiwa ufutiliwe mbali, ni mfumo unaojenga matabaka ya kijinsia, matabaka ya kibaguzi kati ya mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo ukifutilia mbali mambo hayo, basi ngono itakuwa wazi kwa kila moja bila kuwa na mipaka ya watu wa kufanya ngono. Yaani huhitaji ndoa katika makundi mengine, huhitaji ndoa. Hali kadhalika huhitaji kujua jinsi ya mtu kama ni mwanamke au mwanamume. Hii haina maana. We mwanamume paramia mwanamume mwenzako, we mwanamke paramia mwanamke mwenzako, haina shida. Kwa kadiri ya Firestone, sisemi mimi jamani sana, nazungumza kuhusu, anasema Firestone. Au umri, kwamba huyu ni mzee, huyu ni mtoto. Habari ya umri huo ni wanasema wenyewe ni dhana tu ni dhana za kiakili. Uzee na ujana ni dhana za kiakili, lakini kimsingi essentially mtu anabaki yule yule. Kwa hiyo mwenye mvi na seko na mvi twende tu, mwenye kibogoyo na mahusiano ya kibiolojia, yani nimeshasema hayo.
Au hali ya ndoa, kama umeoa au hujaoa, hii haijalishi. Kama umeoa unaweza kuwa na wanawake wengi kibao huko nje na hali kadhalika wale ambao hawajaoa kuolewa. Ndio huo. Sasa mwamko huo wa ukombozi wa wanawake ndio umejenga misingi ya kuzuka na kukua kwa ushoga. Mnanielewa eh? Kuwa kwa ushoga kunatoka hapo unapofutilia mbali tofauti za kibiolojia, unapofutilia mbali ndoa au misingi ya ndoa, unafutilia mbali misingi ya kijinsia, kwa hakika unafungua milango ya vitendo vya zinaa, vitendo vya ngono visivyozingatia kanuni za kibiolojia. Kanuni za kibiolojia inasema kwamba tendo la ndoa linafanywa na kati ya mtu mke na mtu mume, ndio kibiolojia hivyo. Sasa ukifutilia hayo mbali, ndipo hapo unazua ushoga, na ushoga leo wapendwa umestawi duniani, na sasa imekuwa haki. Mashoga wameungana, wanasema hii ni haki yetu kwa sababu tumezaliwa mashoga, na huo tunakataa ndio. Kwa hiyo nasema na leo maktaba zimejaa vitabu vinavyoelezea uzuri wa ushoga. Ili kuelewa mahusiano na wanadharia za umame na ushoga, ni muhimu kuelewa kuwa zipo nadharia tatu zinazoeleza chanzo cha ushoga. Nataka niwashirikisheni tu habari hii, nimeandika kwa kirefu katika kitabu changu kile cha Dumisha Utamaduni wa Uhai. Ni mada ndefu, lakini hapa napenda kama muhtasari. Ushoga unatoka wapi? Ya kwanza wanasema ni silika. Hawa wenye wanaoshikilia nadharia hii ya usilika wanasema watu wamezaliwa wakiwa na silika ya ushoga au mahusiano ya kingono kati ya mwanamume na mwanamume na mwanamume homosexual, au kati ya mwanamume na mwanamke heterosexual. Kwa msingi hiyo, ushoga ni hali ya kawaida na ni sawa na ngono ya mume na mke. Jamii itoe haki zote kwa mashoga kuoana na kulea watoto, na kuna wanatoa. Maelekeo ya kingono yanatazama kuwa sawa na rangi, jambo ambalo mtu hachagui kuwa nalo na liko nje ya uwezo wake. Kwa mfano, mtu una rangi blue, unaweza kuibadilisha blue? Haiwezekani, sio iko vile vile. Kwa hiyo hao wanasema kwamba na hao pia nao pia wamezaliwa wakiwa mashoga, yani wakiwa na kibiolojia wakiwa tayari mashoga. Kwa hiyo hawakupenda hawa sio kwamba wanapenda kuwa mashoga, ila wamezaliwa wakiwa tayari mashoga. Nadharia hii lakini imepingwa na wanazuoni wengi wakihoji kuwa hakuna mtu aliyezaliwa akiwa na siliki ya ushoga, bali ushoga unatokana na malezi kengeushi ya utotoni. Malezi kengeushi hapa ni katika hatua za kukua watoto, na wazazi naomba niwakumbusheni katika kulea watoto wanapokuwa hasa kutoka mwaka 0 pale anapozaliwa mpaka miaka 5 ni kipindi cha muhimu sana. Kipindi hiki ukizoea kama unamtelekeza mtoto, unamnyanyasa mtoto, kumtelekeza, kumnyanyasa, kumpiga, kumtukana mara kwa mara, mara kwa mara, anajenga hisia zilizo kinyume na jinsi alivyo. Atasema labda mimi unanionea sana nilikuwa mwanamke, ngoja niwe mwanamume na mimi, mambo kama yale. Kwa hiyo ushoga hautokani na silika. Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa shoga, ila ushoga unatokana na malezi kengeushi katika hatua za kukua, hasa mtoto anapofikia miaka 2, anapokuwa na utambuzi kwamba mimi ni mtu me au mtu ke, miaka 2 na kuendelea, pale ndipo ushoga unapoweza kuzaliwa kutokana na kipigo kwa mfano, au kutengwa au kunyanyaswa au kutelekezwa na wazazi. Kwa hiyo mtoto aliyetelekezwa akikuwa na mzazi mwanamke tu, kuna hatari mtoto huyu akawa shoga, kwa sababu atakuwa na kinai, sauti ya mama mama mama, sema anataka kuwa mwanamume. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni utupu. Katika nadharia hii wanasema wanadamu wanazaliwa bila utambulisho wowote wa kijinsia, na hivyo wanaweza kuvutwa na jinsi ya aina yote ile. Jinsi ya mwenzi haina maana. Watu wanaoshikilia nadharia hii wanaamini kuwa makundi ya ushoga, ngono asilia na ngono ya mtu mmoja yavunjwe ili watu warudi katika hali ya awali ya jinsia na utupu, ya jinsi na utupu. Nadharia hii haiendani na ukweli kuwa mtu anazaliwa akiwa me au ke, na hali hizo ndizo zinajenga mahusiano ya baadaye baina yao. Utupu katika maana kwamba sio kama mnaelewa. Mnajua tunazaliwa tukiwa tupu, eh? Si mnajua?
Ndio.
Hatuna nguo, eh? Au unasema?
Ndio.
Au anasema swala la kutambua kwamba mimi ni me na ke ni la baadaye sana. Lakini kwa kweli mtu anazaliwa tupu.
Na anaweza kuishi akiwa mtupu hivyo bila kupata shida. Adam na Hawa waliishi hivyo, unajua waliishi hivyo kabla lile kosa la kwanza, waliishi hivyo. Ndio maana nasema Adamu, Mungu anapouliza Adamu, uko wapi? Niko hapa. Kwa nini? Nimekuwa uchi. Kwa nini nimekuwa uchi? Unajua mambo kama yale. Kwa hiyo watu kwa hiyo dhana hizi za kuvaa nguo na nini hazina maana. Kwa hiyo hawa wanapigania turudi kwenye asili kawaida, lakini tunasema hapana, ndio kweli watu wamezaliwa utupu katika maana kwamba kuwa na nguo, lakini wamezaliwa katika jinsi fulani, amezaliwa ama me ama ke, na hivyo lazima watu watambue hivyo. Ya mwisho ni unyanyasaji. Ushoga na usagaji vinatokana na unyanyasaji wa kisaikolojia kutoka utotoni, kama vile kutelekezwa, kunyanyaswa kijinsi au mchanganyiko wa matendo mabaya. Tabia za ushoga na usagaji zinaonekana kama matendo kengeushi yaliyozaliwa kutokana na matatizo sugu ya utotoni. Hali hii inaweza kutibika kama watu wanataka kubadilika. Nasema mjadala wa ushoga bado unaendelea na makundi ya mashoga yanavutia kwao. Kimsingi tu kwamba ushoga unatokana na malezi mabaya utotoni. Hiyo ni matokeo ya umame. Umame umetufikisha hapo wa kuzalisha makundi ya mashoga au makundi ya mashoga na ushoga ambao unakinzana na hali yake. Na wamama vile vile wanasema, kwa nini kuzaa? Mbona tunaweza kukutana sisi kwa sisi tu, usagaji. Na ndio shida hiyo, umame umestawishi sana usagaji na ushoga. Tusikilize Grace anazungumzia kuhusu talaka.
Asante sana mwenyekiti. Talaka bila kuachana na umame, watabiri wanasema misingi yote ya kidini na ndoa kama taasisi ya msingi vitatoweka. Takwimu kutoka sehemu mbalimbali zinaonyesha jinsi talaka zinavyoshamiri na kuwa tishio kwa ndoa nyingi. Kabla ya mwamko huu wa umame, ndoa zilijengwa katika misingi ya upendo, uelewa, mazungumzo na kujitoa kikamilifu kwa mwenzi, zikijitahidi kuvuka vikwazo na tofauti, na hivyo zilifanya ndoa zijengeke na zikomae na kuwa kivutio kwa majirani. Ndoa za leo zinapakwa matope na misimamo mikali ya umame. Mke wa ndoa anaonyeshwa kuwa mtumwa wa mume, akifanya kazi zote au hata kufanya kazi nyingi kwa mara moja. Mume wa ndoa anaonyeshwa ni mtesaji, mwonevu kwa mke wake.
Naam, ndio hicho kimezaa talaka nyingi, kwamba ndoa za leo zikifungwa zikidumu miaka 10, mshukuru Mungu. Nyinyi ambao mmefika miaka 10, fanyeni kidogo kama jubilei, jubilei, sherehe ya ndoa, kwa sababu haki ya nane, haki ya nane asabu safisi. Nataka kusemaje kwamba kweli ndoa za leo zina matatizo sana. Harakati hizi za kudai katika familia, unajua, tuseme kweli, tufike mahali kwamba mume ni mume, mke ni mke ndani ya ndoa. Hakuna namna nyingine ya kusema. Mke huwezi kuwa mume, mume huwezi kusema huwezi kuwa mume mke. Ni kweli kuna kuvumiliana, kuna wakati fulani mambo yanalipuka lipuka hivyo, tunaelewa sana, lakini tunategemea mke atende kama mke na mume atende kama mume. Mke asifanye, yani asijitahidi kwenda juu ya mume. Ukifanya vile utaondoka, sio utaondoka, ndoa itavunjika. Basi wapendwa, umame ndio huo mimi napata shida. Umezalisha wimbi la talaka katika ndoa, wimbi la talaka, kwa sababu wamami hao wanataka kila kitu sawa sawa. Inafika mahali jamani, katika ndoa, unajua mnapata watoto, mnashindwa hata kuwabeba, badala yake mnawaburuza kwenye matoroli, utadhani magunia mahindi. Hii sio sahihi. Watu wanakwenda supermarket, badala ya kubeba mtoto mgongoni unamweka kwenye kile kidudu kile cha supermarket, unadhani ndio maendeleo. Hapana. Sio mbaya. Wewe unabeba mtoto mgongoni sio mbaya sana. Mfuko kama nyani hivi, sio mbaya. Lakini Mungu amemuumba mwanamke na umbile zuri, mtoto anakaa hapa nyuma hapa mgongoni hapa akiegemea hapa sehemu za makalio, msemaji. Basi sehemu hii imeumba Mungu wanawake ameumba vizuri sana, ni maalum kwa ajili ya kushika mtoto, ndio kazi yake kweli. Sasa unapogeuza unamweka mtoto wapi? Tumboni, shida. Kwa hiyo kwa kadiri wimbi la umame linavyoshamiri, ndivyo hivyo ndoa zetu zinavyoshindwa kushika misingi yake thabiti. Ndio hiyo hapo ndipo unapata kuvunjika kwa ndoa. Kwa hiyo wanakanisa na wanaimani wengine tuchukue hilo kama tahadhari kubwa sana, na inafaa kweli kusema kwamba ushoga, umame hautufai. Haya, Grace.
Wanaume kutengwa. Wakati huo huo, wanawake wanaanza kukinai kuolewa. Wakati mwingine kukua kwa wimbi la umame huwadhalilisha sana wanaume kiasi cha kuwafanya wakasirike na hata kutelekeza watoto. Sheria za nchi zimetengenezwa kwa namna ya kumnyima baba haki ya malezi ya watoto na kuwalazimisha kuwahudumia watoto ambao baada ya talaka wanakaa kwa mama yao. Wanaume wanajikuta wamewekwa pembezoni katika suala la haki ya kulea watoto.
Ndio. Wanaume wanajisikia vibaya sana na nadhani ni iko katika maumbile. Mwanaume ameumbwa na sehemu yake katika familia. Enyi waume wapendeni wake zenu kama vile kanisa kama vile Kristo alivyopenda kanisa lake. Enyi wake watini waume zenu, enyi watoto watini wazazi wenu. Na kanuni hii ikizingatiwa, mambo rahisi sana, unajua rahisi sana. Lakini una mwanamke unapokuja juu na mtoto naye akaja juu, baba anabaki hana cha kusema. Basi na mimi nimeshuhudia katika ndoa nyingine maneno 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 mengi sana, mama huyu mkali mkali mkali. Sio kwamba kina baba sio wakali, wakali sana kina baba, kina mwingine wakali kweli kweli, lakini kina mwingine kina mama wakali kweli kweli. Hata katika kurekebishana tu kwenye ndoa tu, Mbona kimekaa hivi? Ah, wewe ukuona? Wewe mbona umeona? Ah, nimeona ndivyo, lakini si nakukumbusha tu. Wanaume kutengwa, wanajikuta wamenyong'onyea, na hawa ndio kuingia mitini kina baba, wanaingia mitini wanakimbia, nyumba imekuwa kali mno. Basi sasa malezi watoto. Kwa hiyo baba huyu hapewi nafasi ya yeye kukaa na mtoto wake, na sheria hata hapa nchini ya mwaka ya sheria ndio mwaka 71 1971 inasema kwamba kama talaka inatokea wakati mtoto hajafikisha miaka 7, lazima mtoto akae na mama yake, sio mama yake na baba. Wewe lazima upeleke sehemu ya mshahara wako, kama una mshahara, lakini lazima uhudumie yule mtoto. Shida ni kwamba tu kwamba napeleka sehemu ya mshahara wangu, atakula mtoto wangu au atanunua miniskirt nyingine. Hayo ni wanaume kutengwa. Maisha ya upweke na matatizo yatokanayo. Sasa sikiliza mambo haya, eh? Sikiliza upendo, unasikiliza. Matatizo ya upweke, maisha ya upweke na matatizo yatokanayo. Hebu Rosi soma.
Idadi ya wanawake wanaoishi peke yao imekuwa katika kiwango vya kutisha. Wapiganiaji wa umame wanaona hali hiyo kama ushindi kwao. Mifano ya wanawake wachache waliodhani kuwa wangekuwa na furaha na amani kama wangebaki peke yao imethibitisha kinyume chake. Wengi wa wanawake kama hao wanajikuta wakikabiliwa na matatizo ya upweke, huzuni na hasira. Idadi ya wanaume na wanawake waishio maisha ya upweke iliongezeka kutoka 800,000 mnamo mwaka 1971 na kuwa milioni 1.7 mnamo mwaka 1981. Huko Marekani, idadi ya watu wenye umri unaoanzia miaka 18 waishio peke yao iliongezeka kutoka milioni 53.1 mwaka 1970 hadi milioni 71.3 mwaka 1983. Familia zenye mlezi mmoja zilikuwa milioni 19.9 mwaka 1985. Matatizo yatokanayo na upweke yalikuwa mengi na makubwa kwa kadri ya tafiti zilivyofanyika na taasisi mbalimbali. Mathalan, matatizo mengine ni ya kibiolojia ambapo upungufu wa chembe nyeupe za binadamu uliosababishwa na upweke ulipunguza uwezo wa mwili kupambana na magonjwa. Mazingira ya upweke ambayo husababisha magonjwa ya akili na ya kimwili huanza na hali za kawaida tu: kuumwa kichwa, matatizo ya mgongo, unywaji pombe na matumizi ya madawa ya kulevya.
Naam, Umame unaposhamiri, kinachotokea hatimaye ni maisha ya upweke ambayo yana makandokando yake, na baadhi ya makandokando hayo ni huzuni na hasira. Na hali kadhalika tumepewa hapa takwimu za idadi ya wanawake walioishi peke yao, wanaume hali kadhalika, na walipata nini baada ya kuishi peke yao. Ndio upweke, huzuni, hasira. Wakati mwingine unashindwa hata kukaa na watoto wako, unaona watoto kama budha tu, na unapata shida sababu ya upweke, kuumwa kichwa. Wakati mwingine unajua unajisikia mpweke, una hasira, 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 mwisho kichwa kinauma, mwisho kunapata presha, magonjwa ya moyo, mara nini. Ni kwa sababu ya kuishi peke yako, mwenzako hayupo. Anapokuwepo mwenzako mnashauriana katika mambo mengi, lakini mmoja anapotoka kwa sababu tu hizo ambazo tumezisema, basi inakuwa shida katika maisha yenu. Kwa maisha ya upweke, tafadhalini wapendwa, sio maisha ya kuyachuchumia ukadhani kwamba ni maisha mazuri. Na ndio maana kati inapotokea kwamba mmoja amefariki katika ndoa, kwa kawaida mwanamume, kama mke amefariki, mume anashauri kuoa mke mwingine kwa sababu kuondoa upweke. Mke ana watu tofauti kidogo, kwa sababu wao wanategemea sana kukaa na watoto wao. Watoto kuna mwingine wanaisha kuwa wakubwa, anaona kwamba nikiolewa tena watoto wangu nitawaachana nani, na kwa shida kidogo. Na kwa hiyo wanabaki wakina mama wengi huwa hawaolewi tena, wachache wanaolewa. Na matokeo mengine ni kujinyonga. Kujinyonga kwa mfano huko Canada na Marekani, kiwango cha watu kujinyonga kimeongezeka kwa kasi ya kutisha. Idadi ya watu wanaojinyonga wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 30 imeongezeka kwa asilimia 600 tangu mwaka 1993. Idadi ya wanawake wanaojinyonga ni maradufu ya wanaume. Angalia kama wana idadi, kiwango cha wanaume wanaojinyonga kimeongezeka kwa mara 600. Sasa idadi ya wanawake ni kubwa, ni maradufu, maana mara mbili hapo. Na viwango vya kujinyonga, vifo vya kujinyonga vinatokana na kiasi kikubwa cha kuachana au kuvunjika kwa ndoa. Tumalizie za mwisho, alafu turuhusu wenzetu wachangie. Grace, kuna swala la uhasama na kifo cha miito Garuzi.
Wimbi la ukombozi wa wanawake limejenga uhasama na chuki na hivyo kukinai maadili ya asili, familia na dini au kanisa. Mawazo ya umame yamegeuza thamani zote zilizoshikilia jamii zetu kabla ya mapinduzi haya ya wanawake. Badala ya kujenga upendeleo wa maisha ya nyumbani, yaani kuolewa, watoto, malezi, sasa wanawake wanapendelea kazi za ajira na kukataa kuzaa na kulea.
Nadhani kweli. Na mwisho tumalizie swala la kifo cha miito, kwamba umame unaposhamiri watu wakakinai kuolewa, wakakinai kuzaa, hatimaye unapata pukutiko, yani upungufu wa watu, Na mimi juzi juzi nimejifunza kwamba kumbe nilikuwa nadhani kwenda Marekani au kwenda Canada na kwingineko mpaka uwe kuna mambo ya ajabu ajabu sana. Kumbe kuna siku kuna matangazo katika vyombo vya habari. Kama Canada kwa mfano, kuna wizara yao hii wanatoa matangazo. Leo ninaye pale kwenye kompyuta kwamba njoni mkae, kwa sababu hatuna watu wa kutosha huku, hatuna watu wa kufanya kazi. Ni kutokana na kukumbatia wimbi la umami. Na umami ulianza Canada, ukaenda Marekani, na sasa umeshamiri dunia nzima. Hasa kule ambako umami mshamiri, watu walikinai kuzaa, wakakumbatia hivi mimba, idadi yao imekutika kweli kweli. Kwa hiyo Katika hali ya kuwa na watu wachache, familia inayozaa mtoto mmoja au watu wawili tu, ni vigumu sana kumtoa mmoja kwenda katika miito mitakatifu ya utawa, mito mitakatifu ya upadre. Kwa hiyo tunasema ni wasichana wachache, ni wasichana na vijana wachache sana sasa wanajiunga na nyumba za utawa na miito ya upadre au kasisi. Kwa kadiri ya takwimu kutoka mtandao wa Zenit ya Mei 10, 2004, miaka 10 iliyopita, idadi ya mapadre duniani wakati huo ilikuwa imepungua kwa asilimia 3.78, walikuwa 420,971 kufikia mwaka 79 na hadi 405,058 mwaka 2002. Idadi ya watawa wa kiume ilishuka kwa asilimia 27.67 kutoka 75,802 mwaka 98 hadi 54,828 mwaka 2002. Idadi ya watawa wa kike ilishuka kwa asilimia 20.98 kutoka 990,768 hadi 782,932 katika kipindi hicho hicho. Kwa hiyo unaona kwamba umame unaposhamiri, idadi ya watu inapungua na miito inapungua. Niseme pia kwamba hata makanisa yanakufa. Makanisa yanabaki tupu, hayana watu, kwa sababu hakuna watu wanaotaka tena kuzaa. Wapendwa, ningoje tupumzike hapo, muda mbaki mdogo sana, ili niwakaribisheni nyinyi wenzangu ambao mmetusikiliza huko Radio Maria Sauti ya Kristo nyumbani mwako, ili nyinyi mshiriki katika kuangalia matokeo hayo ya umame kama ambavyo tumeongea, na nimesema kwamba nadharia za umame sio ngeni, ziko hata hapa kwetu, na tena hapa kwetu tumeunda hata wizara inaitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, wanawake, Wizara ya Maendeleo ya Jinsia, Wanawake na watoto, hivyo na watoto. Ni kukubaliana na sera za umame. Labda sisi tumeunda wizara kwa nia njema, lakini sijui kama tunaelewa kutosha muondoko wa nadharia zenyewe za umame katika dunia. Asanteni sana, na dada Happy, tukupasie wewe uweze kuwakaribisha wanaotusikiliza.
Asante sana mwenyekiti kwa naamini tulikuwa tunahitimisha katika safari yetu ambayo tulikuwa tumeanza kuangalia itikadi ya kukua, itikadi za kuenea kwa umame.
Naam.
Kwa hiyo mimi nina kila sababu ya kusema asante. La leo tumedadavua kwa undani pia. Naamini msikilizaji yeye atakuwa ameweza kupata kichochote katika mada hii yetu ya leo, tukiangalia matokeo ya mwamko na kukua kwa itikadi za umame. Kwa hiyo msikilizaji, sihitaji kurudia yote yale ambayo mwenyekiti ameweza kueleza pamoja na Dagresi na Da Rosemary. Zaidi sana, karibu uweze kushiriki nasi kupitia 022 277 1734 na 0784 313587. Kama unataka kufahamu chochote kuhusiana na mada hii ambayo tumezungumza, basi karibu uweze kushiriki nasi. Kwa upande wa ujumbe hakuna, kama ambavyo nimesema, mtandao wetu haupo vizuri. Halo, halo,
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari yako?
Habari nzuri, habari za majukumu.
Salama, karibu katika kipindi, bila shaka umetufuatilia.
Bwana, nimefuatilia kwa umakini. Ukweli kama ni somo limekamilika na kama ni utabiri umekamilika. Kwa sababu gani? Hayo yote yanavyoongelewa si kwa mimi labda mwanaume, si kwa mwanamke. Kweli saizi yanatendeka kwa sababu mwanamke ameenda kuwa makini zaidi wa kuwa jasiri kupita mwanaume. Nikisema kwamba hata mwanaume ameshakuwa na huruma, ingawa mwanaume naye hana huruma kwa sababu ameenda kulazimu kitu ambacho hakina maana. Kwa sababu moja anavyosemea vile, mwanamke ameshakubali kuwa na mawazo ya kushika mawazo ya kuamrishwa aidha kwamba fanya labda tendo hili au usisikie au sitaki uchukue kidonge cha aina yoyote wala au choma sindano ili mimi sitaki kupata watoto. Na akijikuta mwanamke hana mtoto aidha hata mmoja au ana mtoto mmoja, kwa hiyo atakubali mimi matakwa yangu ninavyomwamrisha. Pili, mwanamke amekuwa tena na kasumba moja kama mwenyekiti alivyozungumzia, kuna kipengele fulani cha kusema mwanamke, unajua ana tabia moja ya kukaa karibu na watoto wake. Aidha mimi nikisha kwazana na yeye, anakuwa na sheria moja kwa watoto, nikishatoka kuambia kwamba tumemwona baba yenu jinsi alivyo, na ndio pale tayari ameshaanza kutenganisha juu ya watoto wangu na mimi. Sasa atakapotenganisha pale, kitakachofuata mbele yangu Mwanamke hata nisikia na hata nielewa nayo yaongea, na mwisho wa siku itakuja kuleta matengano, kwa sababu mimi mwanamume nikishafikiria, nikitafakari, naona ni kazi bure kabisa, na yani inakuwa kama niache tu, niwaache walipo na mimi nikae kivyangu.
Mm. Mm.
Ndio pale pale ndoa inakuja kuvunjika.
Mm.
Baada ya kuvunjika ndoa, atakayekuwa wa kwanza kujuta tena ni huyo huyo mwanamke, kwa sababu mzigo wote atakuwa ameshaubeba yeye. Ukweli duniani hapa, nikisema iwe mjini iwe vijijini, ndoa zinavunjika na kwa kauli hii hii ya umame na kauli hii hii ya ubabe. Ila sasa sisi wa baba basi tuwe na huruma na wenzetu, kwa sababu kwanza kabisa tumewapa kiburi wanawake kupitia kauli zetu, kwa sababu tumeenda kuwafundisha matendo ambayo hayastahili. Na wewe mwanamke basi jigundue na jishtukie na jithamini basi, kwa sababu naenda kukuamrisha kitu ambacho hakifai. Kiburi chote ndugu zangu na akili zote zinaharibika ni kupitia haya haya madawa na hizi hizi sindano na hivi hivi vipandikizi. Dada, siongei sana, mimi nishuke chini niwaachie wenzangu wapande ngazi. Anayeongea si mwingine ni Ruben N. Chambia au Baba Kwabi. Mara nyingi napatikana kijiji cha Msingi Msingi, wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida, ulio na amani tulivu. Nawatakia kazi njema, utume mwema.
Asante sana Rubeni, tunakushukuru sana msikilizaji wetu wewe. Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante, kazi njema.
Asante sana. Halo. Halo.
Halo.
Habari?
Salama, habari za studio?
Ni njema, karibu katika kipindi. Umetusikiliza?
Ndio, napenda tu kuwapa hongera katika kutuletea kipindi cha uhai, utetezi wa uhai.
Mm. Mm.
Ndio mada yangu. Mimi naitwa Priscilla Tesha kutoka Same.
We hauna swali lolote?
Hapana, mimi naendelea tu kuwasikiliza hapo, mimi nawapa hongera sana.
Aya, asante, wasalimie Same. Halo.
Halo.
Habari?
Salama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu.
Kwanza kabisa nashukuru kwa mada iliyo, lakini kuna maswali ngoja naomba labda nimuulize hapo. Kwanza kabisa nataka niulize, hadhani labda zamani labda wanawake kabla hawajaja labda na hizi sheria, hadhani labda walikuwa chini sana, na ndio maana walikuwa wanashindwa kudai hivyo, na ndio maana siku hizi kama inaonekana labda ni umame, ndio maana dai kwa design.
Mm.
Alafu pili nitaka ni hadhani labda mwanamke akianza labda kufuata misingi ambayo ilikuwa kama ya ambayo yani akianza mwanaume akiwa juu labda ashindwe tuseme ni yani mwanaume akiwa juu hapo mwanamke awe chini, hadhani labda kwa mwanaume sema atakuwa naye ni mbabe, na labda mwanamke labda kwa design ambayo za siku hizi labda wake nimekuta kuna vitu amevieleza vipo vingi vingi. Sasa na mwanamke labda si atakuwa anakandamiza sana, tuseme mwanamke au katika misingi ile ya chini kama ile ya zamani labda hivyo wanavyosema labda wanadai ukombozi, anadhani je ukombozi ambao mwanamke ambaye ili kusudi ni msingi ipi haipati ili kuhakikisha asiwe anadai ukombozi ambao unakuwa wa kiumame, ukiachia labda na huu umame ambao labda wanakuwa wanajikita sana kwa hawa mashoga au ni hayo tu ya kwangu.
Mm-hmm. Ni nani?
Ni Anjesco Choga kutoka Iringa Mafinga.
Asante Anjesco. Hai, napokea simu moja ya mwisho mwenyekiti, utatupatia ufafanuzi leo.
Yeah.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu.
Asante. Kweli saa hizi tunabidi tumwombe Mungu katika baraka zake na huruma yake aweze kutusamehe kwa yale ambayo tunaenda kinyume na mapenzi yake. Binadamu tumeweza kujiingiza katika masuala ambayo sio mazuri. Mfano, swala la ushoga limekithiri sana, eti mashirika ya utetezi wa haki za binadamu wanasema kwamba wanatetea haki za binadamu, hasa wanatetea mfano kama ushoga, eti mtu apate haki yake. Kuna haki gani kama sio upotevu na mmomonyoko wa maadili katika maisha yetu ya kila siku? Kama kweli tukiendekeza haya masuala katika jamii zetu, katika familia zetu, kwa kweli makanisa yatakosa watu, miti hawataita kuwepo, kwa sababu watu hawatataka kuzaa, wataka kuona wanawake wanawake, wanaume kwa wanaume, eti wapate haki sawa, waweze kupata haki ya kuona waume kwa waume, wake kwa wake. Inatoka wapi? Bali tumrudie Mungu, tufuate mfumo wa Mungu, tuweze kumpendeza Mungu na kupendeza wanadamu. Tusitaki kudai haki kama la ushoga wakati sio halina msingi wowote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, nani?
Katekista Timotheo Kaliva kutoka Isimani, Iringa.
Asante katekista.
Amen.
Haya. Naam, mwenyekiti dada Grace pamoja na Rosemary na dada yangu mwingine hapo Basi tukianza na huyu Anjesco Choga kutoka pale Iringa.
Yeah. Nimefurahi swali lake kwa sababu nadhani amechanganya. Sisi hapa tunazungumzia itikadi, falsafa, mtazamo ambao unasimama katika misingi ya kwamba wanaume ni wakandamizaji, wanawake ni wakandamizwa au wakandamizwaji. Hiyo inapelekea wanawake kudai ukombozi, yani kujikomboa kutokana na manyanyaso na utegemezi kwa wanaume. Ili kufikia hapo sasa, wanawake wanakataa kuolewa kwa sababu wanasema kuolewa ni kujiweka katika kifungo, ambapo mwanaume anakuwa ndio kichwa cha familia, mwanamke mambo kama yale. Kwa hiyo wanakataa ndoa, wanakataa kuzaa, wanakataa kunyonyesha, na hatimaye sasa wanatafuta namna ya kujiweka huru kingono. Ndio huko naingia katika matumizi ya vidhibiti mimba. Sasa mwanamke akikataa kuzaa, mwanaume, mahusiano ya mwanamume na mwanamke yanaharibika. Ndicho hicho tunachozungumza. Na hayo yameletwa, nimesema yameletwa na mapinduzi ya viwanda kule Ulaya na Marekani, yameletwa na uwepo wa ukomunisti. Kabla yake mahusiano kati ya wanaume na wanawake yalikuwa hapakuwa na mtazamo huo wa kikasoro kasoro ambao tunauona leo. Leo tunaangalia mahusiano yetu ya kikasoro kasoro kwamba mmoja anakandamizwa na ghafla wanaume wamehukumiwa kama wanyanyasaji wa wanawake. Hivyo haraka haraka watu wanatunga sheria kuwalinda wanawake. Wanaonyesha kwamba ni watu wa nyumbani tu, chombo cha ngono, wanyenyekeaji, wategemezi wa familia. Hizo ndizo ninachozungumza mimi kuhusu itikadi ya umami. Na niwakumbushe wale wanapigania umami, wale wanaharakati wa umami. Ingawa kwa upande mwingine mikutano, warsha, makongamano na semina hizo ambazo wanazifanya kila siku hazijafaulu kumkomboa mwanamke kutokana na kutumiwa kama chombo cha biashara katika tasnia ya biashara, kama chombo cha ngono katika tasnia ya muziki na starehe, na vile vile katika mitandao ya internet. Katika nyanja hizo mwanamke ametumika kama kivutio kwa biashara kupitia matangazo mbalimbali yanayomtumia mwanamke. Mwanamke ametumika kama chombo cha ngono na starehe katika muziki na kumbi za starehe na katika mitandao ya internet. Mwanamke amekubali kutumiwa na wanaume kibiashara. Makundi kwa makundi ya wanawake wanaopigania ukombozi wa mwanamke yameshindwa kumnasua mwanamke katika ukandamizaji unaofanywa na makampuni ya madawa, hasa madawa ya uzazi wa mpango, ambapo sio tu kwamba mwanamke anajidhuru kimwili na kisaikolojia kwa hiari yake, lakini pia ameaminishwa kuwa mtumwa wa madawa hayo. Muda wote anapotumia madawa hayo anajiona kwamba yeye ni mgonjwa. Katika baadhi ya makongamano ya kimataifa, wanawake wamekuwa mashuhuri kudai huduma za afya ya kizazi zinazojumuisha utoaji mimba na kufunga kizazi. Wanawake hao hawaoni jinsi mwanamke anavyonyanyasika katika vitendo vya utoaji mimba, wala hawajionee huruma kwa kudhurika kunakotokana na kuharibika viungo vya uzazi. Kwa mshangao mkubwa, wanawake hawa hao wanaodai ukombozi wamejiigeuza miili yao kuwa bidhaa ya kununuliwa kwa vitendo vya ngono, na tena wanaitetea biashara hiyo wakiita biashara ya ngono au sex work. Katika baadhi ya nchi wanawake wamefaulu kuzilazimisha serikali zao kutunga sheria za kuitambua na kuilinda biashara hiyo ya kuuza miili yao, na miito ya kutungwa sheria za aina hiyo katika nchi nyingine imesikika kila kukicha. Kwa hiyo kwa upande mmoja mwanamke anadai hayo, kwa upande mwingine anasahau mambo anayofanya yanamdhalilisha zaidi. Nataka tu niongee hayo.
Naam, asante. Naamini Anjesco pia atakuwa ameweza kuelewa, ameelewa kwa lile swali ambalo alikuwa ameliuliza kuhusiana na ile itikadi ya umame.
Naam. Umame. Naam.
Na vile vile tunamshukuru huyu msikilizaji wetu Priscus kutoka kule Samia, kuwa na mengi alikuwa anatupongeza tu katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu hii. Sasa tukiwa na sekunde tu kadha hapa ili tuweze kuhitimisha kipindi, naomba nianze na nani, dada Grace ama dada Rosemary, kwa ajili ya kutoa mwito wako tukiwa tumehitimisha hii mada yetu ama mada yetu hii ya kukua kwa itikadi za umame.
Asante sana. Labda mimi kama mwanamama Niwasihi wanawake wenzangu kwamba tuheshimu hii taasisi ndogo ya ndoa ambayo Mungu ametujalia, kwamba tujishushe kwenye ndoa zetu ili tuweze kuishi vizuri na waume zetu na tukaweza kuwalea watoto tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu kwenye malezi bora, wasije wakawa wamekengeuka na kuwa kinyume chake. Tukiendelea na matatizo haya tulionayo na fikra tulizonazo katika vichwa vyetu, lakini tuangalie ni kipi kitanijengea nitoe familia iliyo bora, nitoe mtoto mwenye tabia nzuri, asije akawa shoga katika mazingira haya ya sasa, au asije akawa ni dada ambaye anapenda kujiuza. Kwa hiyo ninawajenga au ninawaomba kwamba turejee kwenye taasisi ya ndoa, tujirekebishe, tuweze kuishi vizuri.
Asante Dagresi.
Asante. Mimi siko mbali na sana na Darozi. Mimi nilikuwa tunasema kwa wale ambao wanaingia kufunga ndoa za mikataba, na naomba tutafakari mara mbili mbili zaidi, kwa sababu huenda tukafikiri kufunga ndoa za mikataba ndio fashion, lakini sio fashion hata kidogo.
Asante sana Dagresi. Haya, nirudi kwa mwenyekiti.
Naam. Basi leo tumehitimisha mada hii ya mwamko na kukua kwa itikadi za umame, na bahati nzuri imetuelekeza kwamba inapelekea kuzaliwa na kukua kwa ushoga. Kwa juma lijalo tunaanza kuidadafua mada hii ya ushoga ambayo nadhani wengi wanatamani sana kuifahamu. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti, mimi ninakushukuru sana kwa siku hii ya leo, na ni washukuru pia wasikilizaji wetu kwa kuweza kutuvumilia. Tumeweza kuwa pamoja katika mada ya kukua kwa itikadi za umame, na kama walivyosema, juma lijalo ikimpendeza Mwenyezi Mungu tena akitujalia pumzi ya uhai, tutakwenda tutatazama mada ya ushoga. Ninaamini wasikilizaji wengi watajitokeza kwa ajili ya kusikiliza kipindi hiko kizuri kabisa. Zaidi ya yote, mimi nina kila sababu ya kuwashukuru kwa kuweza kufika tena siku hii ya leo, tena mkionekana wenye afya. Basi Mwenyezi Mungu akapiganie tena juma lijalo tuweze kukutana hapa hapa mkiwa na afya hizo hizo au ziongezeke zaidi.
Asante sana.
Asante sana.
Ubarikiwe.
Amina. Msikilizaji, kwa niaba ya wenzangu na ProLife wenzangu studio namba 2, mimi ni kushukuru msikilizaji ambaye tumesafiri pamoja tangu pale saa 9 hadi wakati ambapo tunahitimisha. Kumbuka leo tulikuwa tunahitimisha ile mada yetu ya kukua kwa itikadi za umame, na tukiwa tumeshatazama historia, kuenea na madai ya umame, lakini basi leo tumehitimisha kwa matokeo ya mwamko na kukua kwa itikadi za umame. Mimi niseme asante msikilizaji kwa kuwa pamoja nasi. Mwenyezi Mungu akubariki. Endelea kuisikiza Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Usikose juma lijalo, tutakuwa tukizungumza mada ya ushoga. Mimi ni Happiness Mlea.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni